Makamu kutokea bara na tuna makamu mwenyekiti wa chama Zanzibar. Kwa hivyo tunaanza na nafasi ya makamu mwenyekiti. Mbungilo. Mbungilo. Waheshimiwa wajumbe, matokeo ya uchaguzi nafasi ya mwenyekiti wa chama bara, wagombea walikuwa sita. Mgombea wa kwanza anaitwa Juma Shabani Mkumbi. Mgombea wa pili anaitwa Khomein A. Riula. Mgombea wa tatu anaitwa Magdalena Hamisi Sakaya. Mgombea wa nne anaitwa Miraji A. Mtibwiliko. Mgombea wa tano katika nafasi hii anaitwa Mohamed Ngulangwa, na mgombea wa sita anafahamika kwa jina la Othmani Omari Dunga. Kura zote zilizopigwa ni kura 542. Kura halali ni 533. Kura zilizoharibika ni 9. Kura alizopata mgombea wa kwanza Juma Shabani Mkumbi ni kura 34. Kura alizopata mgombea wa pili Khomein Luihula ni kura 18. Kura alizopata mgombea wa tatu Magdalena Hamisi Sakaya ni 140. Kura alizopata mgombea wa nne Miraji A. Mtibwiliko ni 159. Kura alizopata mgombea wa tano Mohamed Ngulangwa ni kura 29. Kura alizopata mgombea wa sita Othmani Omari Dunga ni kura 182. Kwa matokeo haya, kwa nafasi yangu kama mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, namtangaza ndugu Othmani Omari Dunga kwamba yeye ni mshindi wa nafasi ya makamu mwenyekiti Tanzania Bara. Waheshimiwa haki, upande wa Zanzibar wagombea walikuwa watano. Mgombea wa kwanza Mheshimiwa Ali Rashidi Ali almaarufu kama Abalani. Mgombea wa pili Harubu Mohamed Shamis. Mgombea wa tatu Husna Mohamed Abdallah. Mgombea wa nne Mbaruk Saif Salim na mgombea wa tano Mohamed Habibu Mnyaa. Kura zote zilizopigwa ni 563. Kura halali ni 556. Kura 7 ziliharibika. Mgombea wa kwanza Mheshimiwa Ali Rashid Ali Abalani amepata kura 74. Mgombea wa pili Mheshimiwa Harubu Mohamed Shamsi amepata kura 117. Mgombea wa tatu Husna Mohamed Abdallah amepata kura 150. Mgombea wa nne Mbaruk Saif Salim amepata kura 159. Mgombea wa tano Mohamed Habibu Mnyaa Amepata kura 56. Kwa matokeo haya, kwa nafasi yangu ya mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, namtangaza ndugu Mbaruk Seif Salim kwamba ndiye makamu mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF upande wa Zanzibar. Waheshimiwa, haki. Waheshimiwa, naomba tuendelee. Waheshimiwa wanachama na wajumbe wa mkutano mkuu, zoezi la kwanza tuliloanza nalo nyakati za asubuhi lilikuwa ni zoezi la kutafuta mwenyekiti wetu wa chama atakayerithi. Mgombea wa kwanza Ali Juma Hamisi, mgombea wa pili Athmani Shughuli Kanali, mgombea wa tatu Hamadi Masuda Hamadi, mgombea wa nne Ibrahim Haruna Lipumba, mgombea wa tano Juma Shabani Nkumbi, mgombea wa sita Maftaa Abdallah Nachuma, mgombea wa saba Wilfred Muganyizi Lwakatare, mgombea wa nane Nkunyitila Ngaisule Siwale na mgombea wa mwisho Yema Chief Lutalosa. Wapiga kura walikuwa, kura zote zilikuwa 596. Kura halali ni 592. Kura zilizoharibika ni kura 4. Mgombea wa kwanza Ali Juma Hamisi alijitoa. Mgombea wa pili Athmani Shughuli Kanali alipata kura 5. Mgombea wa pili Hamadi Masudi Hamadi alipata kura 181. Mgombea wa tatu Profesa Ibrahim Haruna Lipumba alipata kura 216. Mgombea wa msishangilie bado sijamaliza. Mgombea wa tano Juma Shabani Nkumbi alipata kura 6. Mgombea wa sita Maftaa Abdalla Nachuma amepata kura 102. Mgombea wa saba Wilfred Muganyizi Lwakatare amepata kura 78. Mgombea wa nane Nkunyitila Ngaisule Siwale amepata kura 2. Mgombea wa tisa Yema Chifu Lutalosa amepata kura 2. Kwa matokeo haya nilionayo na kwa nafasi yangu ya mwenyekiti wa kamati ya uchaguzi, namtangaza Ibrahimu Haruna Lipumba kama mshindi wa uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Wananchi CUF. Haki. Ndugu zangu, kwa mgombea yoyote ambaye kwa namna yoyote ile hajaridhika na matokeo haya, nilipoanza uchaguzi asubuhi nilisema hivi, tunayo kamati ya rufani ya chaguzi taifa, na kamati hii inatakiwa ifanye kazi kabla mkutano huu wa uchaguzi haujakamilika, hiyo siku ya kesho. Yeyote ambaye hajaridhika, iwe kwa matokeo au kwa tafsiri ya kanuni na sheria, anakaribishwa kuwasilisha rufaa yake kwa kamati ya uchaguzi siku ya kesho, wakati sisi tunaendelea na taratibu za uchaguzi wa nafasi zingine. Kamati itatakiwa kuketi na ikishaketi maamuzi yake yatapelekea kuwasilishwa kwa wajumbe wa mkutano huu kwa maamuzi sasa nini kinafuata.